We urge the young people that if you want to bring change in this nation, you participated so much.
Yeah.
I'm talking to the young people. You participated so much in, you brought a wave in this country and mkasimama brave, kiushujaa kuonyesha ya kwamba there is a change that you want.
Mm. Mm. Yeah.
You remember when they rejected the finance bill, young people were killed fighting for this.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
But I want to tell you that there is something that equalizes all of us.
Mm. Mm.
Inatuweka kwa level moja.
Mm.
Kura.
Yeah.
Kura yako inakuweka level moja na president.
Yes.
Kura yako inakuweka level moja na old people and young people.
Mm. Mm.
So today gazeti inaniambia IEBC plans to enlist 6.3 new voters.
Mm.
Are you among the 6.3 new voters?
Okay.
And if you are among the 6.3 new voters, what are you doing?
Mm.
Sasa leo Kajiado, pale Kajiado ndio wata launch.
Mm.
Anaitwa Chief Erastus Ethekon.
Mm.
Yeye ndiye wanaenda kulaunch pale Kajiado, kulaunch the continuous voters registration ambayo itakuwa pale na ina cost taxpayers 7 billion.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Hiyo mambo ya ku register hawa watu 6.3 million.
Yeah. Mm.
Now, can you go uchukue kura yako?
Mm.
Kura yako ndio itakufanya ulete ubadiliko ambaye unataka.
Mm. Yeah.
Nao tumeingia sasa campaign ya chukua kura yako.
Mm. Mm.
Kimotho, ukisikia mahali penye pako na watu wanataka kutangaziwa mambo ya kura, unipee kazi.
Mm.
Because sasa kazi huku nje, tunataka tuweke magari zetu speaker, tuende tuambie watu wachukue kura.
Yeah. Yes.
We are going to help the IEBC without using the 7 billion.
Yeah. Mm.
Hiyo watumie huko kwa hoteli na kwa kununua hizo karatasi za na kupanga na allowances.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Lakini sasa although hapa pia nafaa kupewa kakitu.
Hapa hiyo iko na hiyo process.
Kwa hii 7 billion inafaa kupewa kakitu ka MC.
Mm. Yes.
They should consider that.
Yes.
Yes, so anyway, from today, leo ndio wana launch.
Yeah.
So I believe starting from tomorrow, watu waende wachukue kura because it is a continuous process.
Yeah, the process. Yeah. Yeah. Mm.
Yes.
And not only new registration, pia kuna ile that is ukitaka kuchange your vote, pia iko hiyo leeway iko pale.
Kuchange, yes.
And also the same thing that you have said is that if you want change, just go and register as a voter. Then if you register as a voter, ile siku ya uchaguzi ikifika pia also go and vote, because kuna watu pia wana register as a voter, then ikifika hiyo siku hawaendi.
Yeah. Hawaendi kuvote.
Na ile umoja ambao by the way niliona kuna umoja ambao niliona na Kenyans during the weekend. Kuna kijana ambaye anaitwa Kaluma. We saw how the social media walienda kule kwao nyumbani na wakaweza kwenda kushikana pamoja na wao. So it shows you that if Kenyans can decide to do something, they can actually do it, because kama ya jana they were not paid, but in fact it was not a political meeting, but watu walijitolea.
Yes.
So they emphasize the same thing vile ambavyo tumeona mkishikana kwa umoja, let us do the same thing. Kama mtu hajaregister saizi, wacha ikuwe salamu, ikuwe wewe umeregister, na uko na hiyo vote, uko nayo pale tayari, because that is the only way, that is our democratic rights ambayo tuko nayo, that is even beyond going even to the street.
Yeah. Yes.
Yes.
Unless you have something.